Sana. Kesho mnacheza dhidi ya Zambia, tunataka tusikie kuhusiana na matayarisho na mambo mengine pia kuelekea katika mchezo huu. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko salama, tumewasili Zanzibar vizuri jana baada ya kutoka Dar es Salaam. Wachezaji wote wako vizuri kiakili, kimwili, na tulifanya section training vizuri jana jioni. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Tunajua tunakuja kucheza na Zambia, ni mechi ambayo ni ya qualify World Cup kama ambavyo umesema, ni mechi moja ngumu. Always Zambia kucheza na Tanzania inakuwa ni mechi ngumu. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao tunao kwa squad ya sasa hivi nafikiri tuko vizuri na wanaweza compete na mtu yoyote yule na pahali popote. Kwa hivyo mimi nafikiri itakuwa ni mechi moja nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata nafasi. Mimi naamini bado tuna nafasi katika best loser, tukicheza vizuri, tukipata matokeo. Kwa hivyo tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho inshallah.
Sawa, kocha Morocco anasema tuko vizuri.
Ameweza kupata mabao kama michezo miwili mara ya mwisho ameweza kucheza na Zambia.
Kwanza hii ni mechi nyingine, sio sitaki kuongelea mechi ambazo zilizopita. Hizi kuna dakika 90 nyingine kama ambapo nimesema, mechi ngumu. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda. Swala la nafasi, timu yetu inatengeza nafasi, inatengeza nafasi sana. Hata mechi ambayo iliyopita tulitengeza nafasi. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi kwenye uwanja kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tunazitumia zile nafasi ambazo tunazipata. So kwenye uwanja wa mazoezi tumepata time, nafikiri tumepata siku mbili za training pale na jana tatu na leo tuna siku moja nyingine. Ni kazi yetu kuhakikisha kwamba all the time tuna push wachezaji waweze kutumia nafasi. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tutazitumia nafasi ambazo tutazipata. Swala la consistency bado lina kwenye kutumia nafasi linatupa tatizo, na sio kwa sisi tu, kwa timu nyingi, lakini ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna push na kuweza kutumia zile nafasi ambazo tunazipata.
Swali jingine, karibu.
Anaitwa Musa.
Kwanza mimi siamini kama tukicheza nyumbani tunacheza na pressure. Nafikiri bila pahala mpira una pressure. Wherever utakapokuwa unacheza, sio kuna pressure zile za dakika 5 10 and then hata mechi ambazo kabla ya hapa tumecheza na tumepata matokeo nyumbani. Kwa hivyo mimi siamini hicho ambacho nasema. Hatukuwa vizuri tuseme katika mechi ambazo ya mwisho tuliocheza hapa, ndio ukweli wenyewe, hatukucheza katika fomu yetu ambayo tulitarajia. Lakini mimi naona wapenzi wanatusapoti kwa nguvu kubwa na wanatupa nguvu. Sisi hatuna haja ya kuwa pressure, na hilo kitu tunafanya kazi. Hata mentality za wachezaji tumezijenga kwamba wasiwe na pressure ya fans wakati wanapocheza hizi mechi. Kwa hivyo hatuna pressure kabisa, sio ni swala matokeo ya mpira tu. Swala la pili, tunafanya rotation. Moja ya changamoto ambazo niko kubwa kwa mpira wetu ni consistency ya wachezaji, na hicho ni changamoto moja kubwa ambayo utakuta up and down. Lakini nyingine ni timu yetu si hatuna more professional wachezaji wetu most of ndo wale wale. Kwa hivyo tizama, ukifanya assessment utakuta wachezaji wetu wamecheza katika mashindano mengi, tiredness inakuwa inaingia katika miili yao, sio? Ndio maana tunajaribu kufanya, lakini ni chengine ni opportunity kwa wachezaji wengine ambao wamekuja katika kipindi hichi, sio? Mimi nafikiri tuna group kubwa la wachezaji, tukifanya rotation, wengine ambao wanapata nafasi wataonyesha kile ambacho wanacho, na ndo kuprogress kwa team au kwa team kwa national kwenye mpira, vitu kama hivyo.
Swali la
Na ni mechi ambayo inapandisha namba ni taifa letu la Tanzania, kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Tumekuwa wazoefu kwa hizi mechi za back to back. Nafikiri timu ya taifa haina muda wa kukaa wiki moja, wiki mbili, so kwenye mechi ambazo hizi za back za qualify unakaa siku tatu unacheza mechi, na bahati nzuri sasa tuna mechi moja tu, otherwise tulikuwa tucheze mechi hii tukacheze na nyingine. Kwa hivyo tumekuwa wazoefu wa kucheza hizi mechi, na hata kama haitoshi inabidi lazima ucheze tu hizi mechi. Kwa hivyo mimi nafikiri hatuko wageni kucheza hizi mechi za back to back, tuko vizuri na naamini kwamba inatosha kwa sababu most of the player wanatoka kwenye ligi, wako vizuri, wamemaliza mechi nafikiri wiki iliyopita. Kwa hivyo si swala gumu kwetu sisi kwenye kutayarisha timu kwa ajili ya kucheza mechi na Zambia.